Is the sound
Of Caleb Koyo on Fiesta Africa.
This is the sound
of Caleb Koyo.
And I'm too scared to even tell you what's next.
Check this out.
We got a great show coming your way today.
This is 99.0 Fiesta Africa. Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia boni wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking Wale.
Nasudi boy. Lazima mademu wang'are, si ndio? Ati baba nani? Babali.
Baba Lee na Baba Yana, Baba Gweth, ngoma inaitwa Sababu, ngoma kali kabisa bana, ina make sense kwenye Fiesta right now. Maisha ni nini? Maisha ni maisha na muziki bana. Mimi naitwa Caleb Koyo, presenters Vice President. It's about that time, it's about that time, it's about that time. Mesubiri sana bana 1:01 PM. Nataka nione messages zako right now kwenye 0725644653. Nataka tupatane pia kwenye social media zangu, of course hero_radio. Ukiwa Twitter vitu kama hivyo, of course at Caleb Koyo pia napatikana. Nikute nikukute tukutane. Anka Caleb Koyo on Facebook, nimeweka picha fulani. Fika pale uweke comment yako alafu kila kitu kiende sawa sawa. But right now kwenye Fiesta, before niangalie messages zingine, naomba msanii wangu akaribie mic vizuri. Karibia tena tu, karibia tena tu. It's the people show, ni people station right now. Yo, what's good? Uko poa?
Niko fresh, niko fresh.
Karibia mic yani, nataka upige kelele.
Niko fresh, niko fresh, yeah.
Uko fresh? Una represent wapi? Mawanga?
Mawanga.
Ah, chapati zenyu mnapika na nini? Ni unga ya chapati ya kawaida tu ama kitu nyingine?
Tunachanganya zote, number 1, number 2, alafu sana hiyo mtama na kila kitu tunazipika inakuwa chapati mnono.
Yeah. Haina noma bana, karibu Fiesta.
Aha.
Master Deno finally.
Master Deno hapa kutoka Mawanga.
Wewe ni jamaa ambao unatokea na marasta vitu kama hivyo, afu unapiga vest. Ni weather ya Nakuru iko inakuruhusu uvaa hivi ama inakuanga style yako ya kuvaa kila siku?
Mi huvaa according to the weather. Like kama saa hivi venye kuna jua, huwezi nipata nikivaa ati mavitu mzito mzito, masweta.
Yeah.
Saa kama saa hivi venye unaona venye nimevaa hivi, nimevaa vest. Ndo
Kuna rasta, dread, nini nini.
ziko fiti.
Maintenance after how long unafanya maintenance ya dread zako?
After one week nafanya.
1 week. So kila mwisho wa wiki uko kwenye salon.
Niko kwenye salon.
Ni story gani umesikia kwenye salon yenye bado inakushangaza mpaka wa leo?
Aha, story, story, story. Hakuna, hakuna.
Hamna. Ukiwa kwenye salon ni story gani mtu akileta unaweza toka?
Dread zangu ni fake.
Oh. Haina noma bana. Master Deno mwenyewe ako hapa bana. Niambie unafanya muziki type gani alafu ndo kila kitu ifuate baadaye baadaye.
Mi ni msanii wa Injili. Nafanya gospel in a bongo way.
Yeah. In a bongo way.
In a bongo way.
In a bongo way. Nipe acapella kidogo alafu ndo niangalie washikaji zako wanasemaje kwenye SMS. Let's go.
Okay, nina wimbo mpya unaitwa Wachana na Mimi.
Okay.
Ni wimbo ambao nilifanya last year.
Kabla tufike kwenye ngoma mpya nataka unipe acapella right now. Bila wimbo, bila anything, nipe tu vocals. Just sing yani.
Jina kubwa mimi ninajua, Mungu Baba yes kweli ninakutambua. Jina kubwa pia ulinipa, Master Deno hadi leo kweli sijezima. Last year nilikuwa sinani, marafiki wakanitenga mimi. Watu wakanita omba omba, sikujua mkosi huu umetokana na wapi. Nijua kazi, oe, sikuwa nayo, oe, nijua kazi. Baraka mingi umenipa, leo tuka kazi nimeshakapata. So kusota tena itakuwa noma, jumba kachini nitajing'arisha. Sifa na utukufu nitakupa Baba, sema devo, wachana na mimi manze, uwezi nipata devo.
Pakapo iko sawa mwanangu bana. Vocals zina make sense bana kupitia 0725644653 inabidi nimeangalia hizi messages kabla ziwe nyingi nishindwe. Anasema hey, hapa ni Franco Frank nikiwa hapa Zanzibar. By the way, Zanzibar inakuanga ba ama inakuanga nini? Watu wa pande hizo.
Zanzibar, Zanzibar.
Location fulani amazing.
Zanzibar according to Mawanga ni ya mabola.
Ni mabola.
Wase mabola ndo wanakaa Zanzibar.
Kila mtu Zanzibar ndo ile all my guys are ballers nini?
Ndo anakaa Zanzibar.
Haina noma, anasema ako Zanzibar waiting for Master Deno Nakuru artist to perform live kwa radio. Anasema cheers. Haina noma kabisa, amepokea. Of course another one anasema vipi Master Deno Evanso? Evanso mwenyewe shavu zake zimemfikia Master Deno right now. Mletee swali. Anasema hey hey Mama Regina anawasikiza poa hapo Mawanga. Watu wa Mawanga jamani. Mawanga kuna vitu kuna vindu visio vitu vizuri. Haina noma kabisa. Those sijaelewa yani. Anasema big up to Master Deno aka Willy Paul Wanax. Nauliza MD alikuwa ameji hebu rudia hiyo message tena. Amejificha ama amejigicha wapi? Nitakuja kuangalia baadaye baadaye. Anasema nice, big up to mtangazaji. Haina noma kabisa, tumepokea. Hii ni Fiesta. Geoffrey toka pande za Laluel bana, siku mingi siku mingi siku mingi. Anasema from Laluel show iko juu tu sana, play for me Tamu Kole by Tamu by Mbosso, iende Maureen na mam Neno na Abigail. I'll be playing that baadaye baadaye. Anasema mtu mwingine anasema nategea show na represent Kiratina Massive, big up to Master Deno. Ni Shaduf Melody. Haina noma kabisa. Master Deno, kwenye message ambayo nimepokea hapa mtu amekuita Willy Paul Wanax. Kwa nini unafikiria watu wanakulinganisha na Willy Paul? Naomba uongee kwa microphone alafu uongee na nguvu yani.
Willy Paul ni msanii ambaye nimekuwa nikimfuata sana.
Okay.
Willy Paul tuseme anafanya kazi nzuri.
Anafanya kazi nzuri.
Willy Paul si rafiki yangu.
Yeah.
Lakini according to venye watu wananiambia, kila place naenda, kila mahali naenda, each and every day, each and every time nikipatana na msee, hata akuwe a new person, ananiambia, kijana, kwani wewe na Willy Paul, kwani ni brothers nini?
Wafahamu Willy Paul. My brother nini nini? Watu kukulinganisha na Willy Paul, kuna in one way or the other inakusumbua kimziki, sababu tunajua jamaa sasa ni star kabisa internationally.
Ni kweli, ni kweli.
Inakupa changamoto zipi kwenye maisha yako kila siku?
Okay, unajua Willy Paul ni msanii ambaye anafanya vizuri. Namheshimu sana.
Yeah.
Ni msanii ambaye anajituma, kila kazi anafanya ni nzuri.
Ni nzuri, yeah.
Sami kama Master Deno, mtu yoyote ambaye ananiita nafanana na Willy Paul, naona the bigger picture, maybe the bigger picture, maybe one year to come ndakuwa someone big.
The bigger picture. Yeah, yani level zake zile and stuff like that. Haina noma kabisa. Right now Willy Paul kuna ngoma mpya na Nandy imeongelewa sana, stories zikatokea and stuff like that. We kama wewe ungekuwa na dakika moja kuambia Willy Paul kitu about the song amefanya na Nandy, ungemwambia nini?
Wimbo ni mzuri.
Wimbo mzuri.
Wimbo ni mzuri.
Shida iko wapi kwenye hiyo song yani? Be honest, funguka. Funguka.
According to venye mi naona, Willy Paul ana makosa.
Hana makosa yote.
Ana makosa juu anaimba love.
Anaimba love.
Na tunaambiwa the greatest commandment ni love, unaona?
Love. Love is the greatest.
So Willy Paul anafanya mziki zake,
Yeah.
anafanya gospel lakini anafanya love sana sana, anafanya.
Anafanya love sana sana.
So mi sioni makosa watu wakimjudge waseme ati sijui Willy Paul, Willy Paul kila siku. By the end of the day mi nasema hakuna venye Mungu anaweza kuwa kibariki Willy Paul each and every time na anaona anafanya kitu mbaya.
Yeah.
That's why Willy Paul kila siku anazidi kuenda mbele hatua kwa hatua, cause Mungu anaona anafanya kitu nzuri.
Haina noma. Okay. Haina noma kabisa. So right now niambie social media platform zako, washikaji wanakusikiza right now kwenye Fiesta Kenya nzima right now inasikiza Fiesta. Waambie wanakupata aje kupitia Instagram, Facebook and stuff like that.
Ukiingia kwa mitandao Facebook wananijua kama Master Deno.
Master Deno.
Ukiingia Instagram search Master Deno, ukiingia Twitter search Master Deno.
Anywhere, Master Deno. Haina noma bana. 0725644653 kama kuna swali kwa Master Deno. Tukirejea tutakuwa tunaanza exclusives kabisa mwanzo mwisho na yeye, tumfahamu vizuri maisha yake, mziki mpaka saizi, anaishi vipi, anavaa kivipi, ana roll wapi, mtaani kwake ni wapi sana sana, nini anapenda kuhusu Mawanga, ndo hood ambao ana represent. Mimi najua una represent hood yako ndani ya Nakuru right now na duniani. So chukua simu yako right now, nipe message kwenye 0725644653, niambie uko pande gani ya wapi, represent town yako.